Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho BABALEVO bwana akaweza kukiandika design kama ameingilia kati wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba oh, REMA bwana ameletwa na mawingu.
Okay.
Baada ya kuletwa na mawingu amefika amewatema, ameenda kwa DIAMOND Platnumz.
Mawingu ambao ni Clouds FM.
Clouds FM, Mawingu Media.
Okay. Au Clouds Media.
Sasa kulikuwa nao maneno, mtu mwingine anasema kwani wewe hujawahi kuleta kumtumia dem nauli alafu akafika akaenda kwa rafiki yako?
Nauli. Au akaja sema mimi, yani kumbe alikuwa nitumie tu nauli nakuja, kumbe ana mshikaji wake amesema nina hela, sina hela, ana mshikaji wake mwingine, sina hela, lakini mimi nilikuwa tamani sana uje. Alafu ngoja nifanye mpango, alafu asema baby nataka nije, nitumie sana nauli, alafu kumbe akija tuma nauli tu nilibana, na kumbe ipo kwa mshikaji.
Basi ngoja nifanye mpango. Ukimtumia tu anakuambia nilibanana.
Alafu ngoja, unajua mwisho wa siku ipo unakutana hata kwenye dada anaondoka.
Kwa kuna maneno mengi sana ambayo yalianza kuzungumziwa baada ya REMA kuwa amekuja na alikuwa ameletwa na Clouds Media na baadaye akaonekana yupo kwa DIAMOND anarekodi ngoma. Baadaye kesho yake tukawa tukaona yuko location wana shoot ngoma na nini na vitu kama vile.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi sana walizungumza vitu vingi, Clouds wakacheka sijui yani watu wakawacheka Clouds kwamba oh, mmetoa hela, mtu amekuja amefika huku amewatema, lakini alikuwa ameshamaliza kufanya show na show ile ndo ilikuwa mkataba wao pamoja na Clouds kwamba bwana tunakuleta kwa ajili ya show, ukishamaliza show unakuwa free na mambo yako.
Wakawa wanacheka Clouds kwamba umemleta mtu. Yeah. Kabisa. Unakuwa free kufanya mambo mengine.
Kwa hiyo sio kwamba eti labda wao Clouds sasa kwa vile uko Tanzania ndo hapana.
Wamzuie na kufanya
Yaani msanii anafanya kazi yenu kwa uweledi wa hali ya juu kama ambavyo nyinyi mmemuita, na baadaye mkataba unaisha na baadaye anarudi kwao.
Mkataba unaisha. Maana wale sio kwamba ni mameneja wake wamzuie kwamba sisi mi manager nasema usitakiwe kufanya kazi na mtu fulani.
Sio kweli.
Sio kweli.
Sasa kuna shabiki hapa hivi mmoja, yeye amekuja na ye alikuja kuposti habari ya nini ya huyu REMA akiwa pale na DIAMOND, alafu akasema kwamba kinachoniuma zaidi mawingu wamemlipa nauli mpaka ya kurudi.
REMA.
Kwamba kinachomuuma zaidi ni kwamba Clouds Media wamemlipa nauli mpaka ya kurudi.
Wamelipa hela na ya kurudi, okay?
Sasa BABALEVO hapa akaona hii hapana bwana.
Okay.
Akaja akaandika kwamba wewe naye kwani si kitu alichokuwa amemletea ameshakamilisha na watu wameingiza pesa, jielewe basi unazungumzia nini?
Nini?
Alafu akaweka vimoja fulani vya kucheka
Kwamba ujielewe bana.
kwamba kitu ambacho walimuitia tayari kashakamili na watu wameshaingiza pesa.
Kashakamilisha. Okay.
Alafu akaandika jielewe basi. Baada ya hapo huyu akaja akamwambia kwamba kunya wembe BABALEVO kama imekuuma.
Da. Ni hatari sana
BABALEVO akaja akasema kwamba naona unahangaika sana na mawingu aisee. Mbona unajipa kazi zisizokuhusu? Mawingu amemleta kwa profiti zao, wameshakamilisha mkataba wao, nao yupo free.
kuondoka na kufanya kitu chochote anachotaka. Kwa BABALEVO amebidi asimame kuwatetea.
Anachokitaka.
Kuwatetea Clouds.
Kwamba jamani, mbona mnahangaika na mawingu sana?
Yeah, mnaongea sana.
Mbona mnahangaika na Clouds sana? Clouds Media, Clouds Media, Clouds Media, Clouds Media.
Okay. Kila kukicha mnaongea, mnaongea mbili tatu, si imeenda wapi imerudi. Kwa hiyo imebidi yeye kidogo ndo asimame kama mtetezi wa Clouds, okay?
Mtetezi kwamba hao mnaoongea wameshaingiza faida yao.
Washamaliza, yani kilichokuwa walichokuwa wamemwitia dogo kashakifanya na anatakiwa aondoke.
Kashakifanya.
Sasa kama kuondoka ataondoka, lakini kumbe naye alikuwa na project zake zingine, kwa anatakiwa azimalize. Huenda tukaona na DIAMOND hivi akamaliza na DIAMOND kwa maana yuko na Harmonize. Umeona, kwa sababu huenda ameshapanga kwamba nikitoka Tanzania au nikishafika Tanzania nitakuwa nifanye collab na watu, kuna watu kadhaa. Wanaweza kufika tena huku hivi kuna watu tena wakamuomba wengine, hata akatokea hata kina Jux, hata kina Juma Nature akamwambia REMA inataka tufanye collab, unaona? Kwa hiyo unasemaje sasa, tufanye kazi tusifanye? Wanafanya kazi, umeona? Kwa hiyo hayo maneno bana wayapuzie.
Sasa naona huyu hapa anasema kwamba BABALEVO, kila mtu ana kazi yake. Huyu jamaa kazi yake ni kukera. Sasa wewe ulitaka afanyeje? Mwache atupe ubuyu, usimfokee.
Okay.
Watu wanamtetea bwana, mashabiki.
Wanamtetea jamaa shabiki aliyetoa taarifa.
Huyu hapa anasema kwamba BABALEVO mwambie huyo. Kuna sasa kwamba BABALEVO leo kidogo umewaza vyema. Da, kunywa Pepsi na kuja kulipa.
Okay. Hao ni mashabiki hao tena mle mle. Wanakutana mashabiki wa Mawingu Media. Okay.
Kuna sasa kwamba Anasemaje huyu BABALEVO? Usituangalie huku aisee, katika hizi peji unatafuta nini? Kwamba anasema usituingilie.
Usituingilie huku.
Anasema kwamba BABALEVO usituingilie huku aisee, katika hizi peji unatafuta nini? Subiri wewe uje ufumaniwe ukiwa na Shilole, uandikwe humu upate aibu kama Clouds FM walivyopata nao. Anasema so wewe ndo usihangaike, maana time yako ipo tu na utaandikwa sana tu humu, na si humu humu ni kwamba na si humu tu bali ni kila peji ya udaku yatakavyokufika na kukufika. So nikuulize, utaenda kila peji ya gospel kuandika ujinga wako kama huu uliokuja nao hapa? Akasema huyu jamaa tunamfahamu na tunampenda, so tulia kama wenzako wajinga walivyotulia kwamba tulia kama wenzako wajinga wanavyotulia yanapowafikaga, na hiyo ndo akili. So wewe unajisumbua hivi, utaendelea kujisumbua mpaka lini? Kuwa na akili bro. Unaona kaandika makala marefu
Kaandika makala ndefu sana, anamuelezea BABALEVO kuingia hadi unajua hadi mwenyewe nishangaa.
kama BABALEVO huko amefuata nini bwana?
Hizi anaingia kwenye mapeji ya watu. Sababu unajua ni msanii mkubwa yule, asili itakuwa peji zake ni za wasanii, mtangazaji pia, kwa peji zake ni zile kubwa kubwa za kina Mondi nani.
Mtangazaji mkubwa. Kwani mbona DIAMOND aliendaga kwa Juma Lokole?
Juma Lokole si mwana, afu mfanyakazi wake. Yaani Juma Lokole peji yake ile ni sawa, useme tu ni sawa tu na peji yake ya account, yani ni kama vile tu account yake. Kama vitu vya DIAMOND, isipokuwa sasa ile ya kwake inafanya kazi zote. Na anaposti mambo yake, anaposti watoto wanaoishi, anaposti Mama Dangote, anaposti, lakini tena anafanya biashara zake za kuposti matangazo. Umeona? Alafu ile ni mtu wa karibu sana na DIAMOND.
Okay.
Lakini BABALEVO kapenyeza huko, watu wakasema wewe haitakiwi uje huku.
Haitakiwi kuja huku. Anasema wewe subiria utakaponaswa na Shilole.
Sisi tutakuandika sana.
Kwa watu wanahisi kwamba BABALEVO anatembea na Shilole.
Wana bado na imani hiyo kwamba alikuwa anatoka naye.
Lakini asifi Shilole yuko na nani yani yule?
Yupo na mtu mwingine kabisa, Romi.
Romi.
Kwa hiyo manake BABALEVO hahusiki. BABALEVO mwenyewe anakuambia mtoto wake Levo ana akili sana.
Levo.
Ana akili sana. Unajua kuna kipindi alipostigi si alikuwa na 90 ngapi, 98. Anasema akapiga zote.
Mathematics.
Na hapa tu mwalimu amemfanyia kufanyia uhuni, amempunguzia maksi 2. BABALEVO anajivunia sana Levo mwanae.
Huyu mwingine anasema kwamba kumbe wewe mkuu BABALEVO, nilitaka kushangaa inakuwaje ufanye ujinga kama huu. Huyu sijui ameandikaje huyu. Lakini anasema kwamba kwani wewe hujawahi kumlipia demu nauli alafu akafika kwako akaenda kwa rafiki yako?
Wanauliza kwa kitu anachokifanya REMA, anamuuliza mshikaji aliyetoa taarifa, hujawahi?
Anasema kwamba ndo maaba, haiharisia.
Ndio maana halisi na hisi alikuwa anamaanisha.
Kumbe ndo maaba, kumbe ndo maana.
Ndio maana.
Anasema kwamba ndo maana halisi ya kufungulia dunia bila mawingu wangempata wapi?
Kwamba kwa hapo Clouds, wale mashabiki wa Clouds wanasema kwamba unajua huwa wanasema kwamba tunakufungulia dunia, wanawaga na kale kaimbo.
Ndo maana halisi ya kufungulia dunia. Wewe tunakufungulia dunia.
Na tunakufungulia sina ile na
Tunakufungulia dunia.
sio hivyo bana, tuachane na hiyo wimbo. Ila kuna wimbo kama wanasema kuna wanawafungulia dunia. Watu dunia, watu wote wazipate taarifa, watu ifike mbali. Kwa maana yake
Kwa watu wenyewe wamemfungulia DIAMOND dunia.
kwamba REMA akaja akafanya naye kazi.
REMA akaja alafu bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.